Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mwalimu na mwandishi wa vitabu vya ukombozi wa kifikra ama ukombozi wa mtu mweusi na historia ya dunia kwa ujumla wake. Lakini pia ni mwana ukuu wa Mwafrika. Nazungumzia kwamba mimi nitasimama na bara la Afrika daima na daima, hata iweje, mimi nitasimama na bara Afrika, maana kwamba Afrika kwanza, alafu wengine ndo watafuata hapo baadaye. Lakini pia ni mwanamajumui wa historia ya kale ya mtu mweusi, kwa sababu unakuta watu wengi sana hatufahamu historia ya kale ya mtu mweusi. Kwa mimi pia niko upande huo. Karibu ndugu yangu.
Asante sana Mpoki kwa utambulisho na nafasi ulionayo pia. Tuiangazie nafasi ya bara la Afrika kutopiga hatua kimaendeleo na sababu ikiwa ni vita. Ni kwa namna gani vita vimekwamisha maendeleo ya bara la Afrika, lakini vita hivyo hivyo pia vinapelekea baadhi ya mataifa ya Afrika kutotawaliwa. Karibu.
Asante, asante. Vita sio tu kwamba tu vina madhara kwa bara la Afrika, lakini kwa asilimia kubwa vita pia vina faida. Vina faida kubwa sana. Kwa wanao kuna vita pia ni ajenda, kwa sababu mwanzoni kabisa tulivyoanza kuchambua mambo haya yanayoendelea huko duniani, mtanangi kati ya Urusi na Ukraini, tulijaribu kudadavua pia kiundani zaidi ya kwamba vita vina faida gani na malengo ya vita ni nini. Lengo kubwa, vita vingi ambavyo vinatokea Afrika sio kwa sababu Waafrika wanapenda kupigana, isipokuwa Waafrika wao wenyewe wanafarakanishwa ama wanalazimika ama wanalazimishwa kuingia vitani kwa sababu ya mifumo mbalimbali ambayo imekuwepo bana Afrika. Mifumo hiyo ambayo imekuwa kwa namna moja ama nyingine, pengine inanufaisha wachache ama pengine haiwanufaishi kabisa viongozi ama raia wa Kiafrika, sababu kuna vita vya aina nyingi. Kuna vita vya kikabila ambavyo vipo vinaendelea Afrika, kuna vita vya kikanda vinaendelea Afrika, kuna vita ambavyo vinachagizwa ama vinachangiwa pakubwa na wanasiasa wenyewe vinaendelea Afrika. Lakini vita vingi sana ambavyo vinaendelea Afrika kwa asilimia kubwa vinashawishiwa na mataifa makubwa kutoka upande wa bara la Ulaya na kutoka upande wa mataifa mengine kama Marekani. Sasa vita vina faida kubwa. Lengo la kwanza la vita ni kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki. Dunia haitawaliki kwa sababu pia vile vile ukitaka umtawale vizuri Mwafrika basi wewe mfarakanishe. Yaani Waafrika sisi kwa sisi tugombana, kwa sababu tunapogombana sisi kwa sisi Waafrika tunapoteza nguvu ama uwezo wa kufikiri zaidi juu ya maendeleo yetu, juu ya utamaduni wetu, juu ya hatima bara la Afrika tunapokuwa vitani. Kwa lengo kubwa la vita ni kwamba ili mradi Afrika istawalike ama dunia istawalike, ili wale wakubwa wetu sisi wawe na uwezo wa kuingiza ama kupenyeza ajenda zao na kutupotezea malengo kabisa. Ndio lengo kubwa la vita. Lengo lingine la vita ambao ili lengo nalotaja hapa aliko wazi sana, lakini ifahamike hivyo. Lengo lingine la vita ni kwamba ni kupunguza idadi ya watu duniani, ni ajenda zao wao wenyewe, kupunguza idadi ya watu duniani. Lengo pia la vita hivyo hivyo, ndugu yangu. Lakini lengo lingine pia la vita kubwa ni kuhakikisha kwamba mifumo inabadilika katika baadhi ya maeneo. Katika baadhi ya maeneo ambako mifumo ya magharibi, mifumo ya wakubwa zetu imekuwa ni ngumu kupenya. Sasa ili wapenyeze hiyo mifumo lazima waanzishe vita. Sasa vita vina malengo mengi, na wakati mwingine pia vita hivi hivi pia hutumika kama sehemu ya kupimia, yani ya kufanyia majaribio ya silaha zao wao wenyewe. Mambo haya pia. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi sana ya vita. Sasa ukiangalia ni namna gani vita vimesababisha bara Afrika na dunia kwa ujumla, lakini sasa Afrika tumekuwa wahanga wakubwa wa vita kwa kipindi kirefu, kwa sababu tu mataifa yetu hayako huru kiuchumi, hayapo huru kifikra, hayapo huru, yaani hatupo huru kabisa. Kwa hiyo unakuta maisha ya mtu mweusi yanaamuliwa na watu wengine. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna mambo mengi sana ambayo husababisha Afrika isiende. Kwa mfano ukiangalia sana Kongo, ukiangalia Somalia, Somalia pale huu ni mwaka wa 30 na mwaka wa 40, hapakaliki na hapaeleweki.
Ndio.
Lakini ukifuatia kwa kina zaidi utagundua kwamba zipo sababu nyingi ambazo zinachagizwa. Sasa ni nani anayewapa silaha wale watu wa Al-Shabaab pale Somalia? Ukifuatilia utagundua kama Al-Shabaab wanatumia silaha labda pengine kutoka Marekani, wanatumia silaha pengine kutoka mataifa ya Ulaya. Kwa sababu wanapata wapi silaha watu wa Al-Shabaab na kufanya vurugu kwa kipindi cha miaka 30? Nani ambaye anawafadhili?
Kwa kumbe yupo mtu, wako watu ambao wananufaika na migogoro ambayo inaendelea nchini Somalia. Aidha wao wanasiasa, aidha wao ni makundi hao ambao wanasema ni makundi ya kigaidi, makundi ya jihadi, aidha yao ni mataifa makubwa ambao wameatuma ya makundi. Kwa mfano, angalia Kongo. Kongo ni Kinshasa, sehemu ambayo kuna amani Kongo ni Kinshasa peke yake. Maeneo mengine yote, nenda Goma huko, nenda Kivu, nenda Kisangani, nenda mashariki mwa Kongo. Kongo yote unavyoona ile. Kuna makundi Kongo zaidi ya 100, makundi ya waasi. Makundi mengine ni makabila.
Kwamba wakati wa Afrika wakiingizwa mkenge kupigana vita, wengine wanatumia rasilimali zilizopo kuzichota na kwenda kujinufaisha.
Kwa mfano, nikupe mfano mmoja ndugu yangu, sawa?
Ndio.
Sehemu zote ambapo kuna migodi ya wazungu nchini Kongo, wale waasi hawavamii. Sehemu zote ambapo kuna maslahi ya wazungu nchini Kongo, waasi hawavamii. Sehemu zote ambapo kuna maslahi ya wazungu Afrika Kusini, zikianza zile vurugu za Waafrika kuwa Waafrika wenzao Afrika Kusini, xenophobia, sio? Waafrika washambulii viwanda, washambulii mali za wazungu. Haya, nikupe mfano. Angalia hapo Sudani hapo. Kuna mafuta Sudani, lakini kuna vita vinaendelea nchini Sudani. Lakini wakati huo huo mafuta yanachimbwa na wale waasi hawavamii mafuta, visima vya mafuta. Sio, umeelewa? Angalia hata Sudani ya Kaskazini kwenyewe pia. Sehemu yoyote ambayo kuna maslahi ya wazungu hawavamii. Kwa unajua wazi kwamba hivi vita kumbe vile vita ambavyo vimetengenezwa na Waafrika kwa Afrika tupigane sisi kwa sisi. Muda huo ambao tuko vitani, kilimo kinakufa, miundombinu inakufa, yani usalama unakuwa ni mdogo, yani biashara zinakufa, uchumi unayumba, yani unaona mwisho wa siku vinaanza njaa. Mpaka sasa ninavyoongea karibia watu milioni 300 pembezoni mwa Afrika wana tatizo la chakula. Sababu kubwa ni vita.
Mpoki Buyah Mwandagasya.
Naam.
Wakati tukiziona athari hizo za vita zinazopelekea bara la Afrika kuendelea kusimama katika maendeleo, wakati mataifa mengine yakikimbia, na hasa hao wengine ambao wanatumia nafasi hizo hizo za vita zinazoendelea Afrika kujinufaisha. Lakini bado Afrika tunazo jumuiya za kikanda. Chukulia ECOWAS, chukulia East Africa Community, angalia IGAD na jumuiya nyingine zipo hapo ambazo pengine zingeweza kutoa matamko na wakati mwingine kuingilia kujengea msimamo Umoja wa Afrika kwa ajili ya kupiga stop ama kuzuia vita hivyo.
Hizi jumuiya zote ni kama kwa Kiswahili ambacho sio fasaha, ni simba wa kuchora.
Simba wa kuchora.
Ni simba wa kuchora ambaye hang'ati, ambaye hana madhara. Zipo na hizi jumuiya zote hizi hazipo huru vile vile, kwa sababu hizi jumuiya hatukuzianzisha kwa malengo yetu sisi. Tuliambiwa tuanzishe hizi jumuiya ili mataifa ya Afrika yapate misaada vizuri. Lazima muanzishe economic integration. Umeona, kwenye kupitia hizo jumuiya basi wazungu ndiko wanaofadhili kwamba ukanda wa Afrika Mashariki ni kuna East Africa Community, lakini hizo jumuiya haziko huru kwa sababu wewe hata kama kuna magaidi labda kuna Boko Haram na Nigeria, si umeelewa? Lakini swala la Boko Haram Nigeria ni swala la Nigeria, umeona? Lakini upo Umoja wa Mataifa Huru Afrika, ECOWAS. Jumuiya hizi zilikuwa zina nguvu miaka ya mwanzoni. Miaka ya mwanzoni kipindi wale waasisi wapo. Nazungumzia waasi wote wakina Kwame Nkrumah, wakina Hastings Kamuzu Banda, wakina Kenyatta hapo Kenya, kina Kenneth Kaunda, kina Haile Selassie. Kipindi miaka hao wapigania uhuru wapo, ndio jumuiya hizi zilikuwa zina nguvu sana barani Afrika. Kwa mfano ukiangalia jumuiya ya mwanzo kabisa ya Kwame Nkrumah ambao aliasisi mwenyewe na Haile Selassie na kina David Dacko ya 963 tarehe 25 mwezi wa 5 Addis Ababa Ethiopia, ilikuwa ina nguvu. Na ndio maana mwaka 2009 unakumbuka katika hotuba ambayo alitoa Muammar Gaddafi, rais wa Libya, alikuja na mipango mikubwa sana, lakini mipango hiyo ilikuwa inawatishia. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Ndio.
Afrika tukianza kujitambua, Afrika tukianza kujitambua ni hatari sana kwa wazungu. Ni hatari sana kwa ustaarabu wa wazungu.
Afrika tukianza kujitambua ni hatari kwa wazungu.
Ni hatari. Yeah, kwa sababu ujinga wetu sisi wa Afrika ndio utajiri wao wao. Yaani sisi tunavyokuwa wajinga, tunavyoenda kukwaruana kwenye mambo ya masiasa, tunagawanyika katika misingi ya kisiasa, kichama, kikabila, nini, kikanda, ndivyo hivyo wazungu, kwa sababu lengo kubwa la mzungu ni kuwagawa Afrika. Sababu once we are divided we become weak. Umeona? Kwa hiyo tunavyozidi kugawanyika, yes, tunavyozidi kugawanyika kikanda, kikabila, kisiasa, si kidini, Tunazidi kuwa dhaifu zaidi.
Tunarudi kule kule kwenye divide and rule.
Lakini once we are united we become strong. Kauli ambayo alizungumza nani, Kwame Nkrumah Addis Ababa Ethiopia. Umeona kwamba ili Waafrika tupige hatua, cha kwanza kabisa ni tujifunze kutatua migogoro yetu ya ndani pasipo kuwahusisha watu wa nje. Umeelewa? Sasa ukiangalia kifupi ni kwamba
Naiona sura ya kina Patrice Lumumba hapo.
sasa ukiangalia kifupi ni kwamba wewe hizi anayefadhili African Union ni Marekani na Umoja wa Ulaya. Ndio ufadhili mkubwa wa African Union. Utataka uende ukavamie Boko Haram, utaambiwa acha. Utataka uvamie ukawatoe hapo M23 hapo Kongo tu hapo. Kongo M23 wapo mpaka sasa hivi. Haya, Rwanda anashutumiwa kwamba anafadhili wa M23. Umeona? Ukienda wewe kwenda pale Kongo utaambiwa acha. Umeona? Kwa hiyo maana ni kwamba vikundi vingi ambavyo viko barani Afrika, vita vingi ambavyo viko barani Afrika vina mkono mkubwa wa mataifa ya magharibi. Kwa mfano, vita ambavyo vinataka kutokea hapo hapo Niger.
Ndio.
Niger pale yuko pale Mrusi pale Niger. Sawa. Yuko pale Marekani pale Niger. Yuko Mfaransa pale. Sawa. Wako wa Afrika, yuko Burkina Faso, yuko Mali pale, umeona? Yuko pale Algeria, yuko na Misri. Umeona? Sasa wewe jiulize kwamba ECOWAS kama ECOWAS, ambayo ndio Economic Integration ya Afrika Magharibi, ambayo ilianzishwa 1980 kwa ajili ya kusimamia changamoto za ukanda huo, lakini ECOWAS inaidhinisha uvamizi kwa nchi nyingine. Yaani Waafrika kwa Afrika tunavamiana sisi kwa sisi. Angali sisi wewe jiulize, ECOWAS na ECOWAS ni kawaida ya ECOWAS kuvamia. 96 97 alifanya hivyo. Umeona? 2003 alifanya hivyo. 2016 alifanya hivyo. Umeona? 2010, yani ni kawaida ya ECOWAS kuvamia. Sasa wanavamia kwa maslahi ya nani? Na sasa hivi ni kwamba ECOWAS yeye ECOWAS anapewa msaada na Ufaransa na Marekani ili avamie Waafrika wenzake. Sasa katika mazingira hayo, Afrika bado ina changamoto nyingi za umaskini. Changamoto kubwa ni umaskini, kubwa ni umaskini. Lakini bado tunaingia vitani. Kwa sababu gani? Pale Niger kuna maslahi makubwa ya Mfaransa. Sasa Mfaransa, kuna maslahi makubwa ya Mfaransa. Umeona? Kwa hiyo tunaingia vitani.
Na wakati tukiyaona haya sasa, wakati tukiyaona haya, nini kinatakiwa kufanywa na mataifa ya Afrika kukomesha vita, lakini kuwa kitu kimoja na kuondoka kwenye huu mkwamo wa kiuchumi na maendeleo kwa ujumla?
Ni elimu ya ukombozi, ni ukombozi ambao tunasema si ni ukombozi wa kifikra ambao viongozi wetu hawana. Tatizo tu sio nini kifanyike. Tuna safari kubwa sana, yani ni yafanyike mapinduzi makubwa katika kila sekta. Kwa sababu pia vile vile, kwa sababu ukiangalia vile lazima, yani kwa kushauri tu labda viongozi wetu, kwa sababu kumbuka tuna viongozi ambao pia vile vile watu wao tunawachagua huku, lakini kumbe tunawachagua viongozi ambao wanakwenda kusimamia maslahi ya wakubwa zao, sio maslahi ya raia wa kawaida ambao ni comprador bourgeoisie. Tayari wale wakubwa wameshaka mifumo ambayo ni migumu. Sasa mifumo ambayo ni migumu kuiondoa kupitia diplomasia, kuiondoa kupitia maneno ni shughuli. Wakati mwingine lazima tupate kiongozi ambaye mwenye ujasiri mkubwa, ama tupate viongozi ambao wenye ujasiri mkubwa wa kuweza kujitoa kafara kwa maslahi ya walio wengi, ili kuwafungua macho watu wengine hata kama hawatafikia malengo. Kwa mfano,
Ndio.
umeona hawa vijana hawa wakina Abdurahman Tichani, wakina Assimi Goita, nani yule mwingine Ibrahim Traore, nani Mamadou yule kule Guinea. Umeona hawa vijana hawa vijana hawa wanatakiwa waungwe mkono na wananchi wa kawaida.
Viongozi wa mapinduzi.
Umeona? Na hii tujitambue, lazima tuwe na uwezo wa kuulisha watu wetu wenyewe pasipo kutegemea nje. Tukifika hata tukawa na uwezo wa kuulisha watoto wenyewe pasipo kutegemea watu wa nje, ndipo utambuzi utakapoanza. Lakini kwa haraka haraka tunaweza kulijibu kwamba tufanye nini, ni safari ndefu. Lazima ila nikwambie kitu kimoja cha mwisho ndugu yangu.
Ndio.
Afrika vijana wameamka. Kizazi hiki cha sasa, maana kile kizazi cha kina Nkrumah cha kina Nyerere kile kimeshaisha. Hakuna kiongozi hata mmoja barani Afrika aliyebaki, wamekufa wote. Wamekufa wote. Wa mwisho walikuwa ni Kenneth Kaunda. Sawa? Hapo Zambia hapo Kenneth Kaunda alikuwa wa mwisho, wamekufa wote. Hakuna hata mmoja, labda amebaki wake zao peke yake. Sasa kizazi hiki cha sasa hivi angalau kina huu ni ulimwengu wa taarifa na maarifa. Sasa ulimwengu wa taarifa na maarifa.
Ulimwengu wa taarifa na maarifa.
Sasa ni wewe vijana wameamka.
Vijana wameamka.
Sasa ni wewe sasa unapewa nafasi kubwa ya kuwa kiongozi, ni wewe mwenyewe sasa. Uamue kuuza nchi yako, uza. Uamue nchi yako ipige hatua, itapiga hatua. So ni ulimwengu wa taarifa na maarifa. Umeona? Kuna chaguzi nyingi. Kuna njia nyingi. Na wakati mwingine nimesema kwamba Ili tupige hatua, sio lazima tugombane nao, sio lazima tuingie nao vitani. Tunaweza tukaanza taratibu, tukaanza kwenye elimu kidogo, taratibu sana, sababu hatuwezi kukurupuka tukaamka pap ghafla.
Mimi nakushukuru sana Mpoki Kamina Buyah Mwandagasya, mchambuzi, na unayo nafasi pia kumfahamisha msikilizaji na mtazamaji kwa mara nyingine kwamba katika uchambuzi huu tukiangalia athari za vita, kwa maana ya vita vimechangia vipi kukwama kwa maendeleo bara la Afrika na kupelekea mataifa haya kutotawalika. Mfahamishe.
Cha msingi ni kwamba mimi, ndugu yangu mtangazaji, kuna kitabu kinaitwa Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika.
Ndio.
Kwenye hicho kitabu ndo nimeelezea mambo yote yote, nini tukifanye, tufanye nini, kwa sababu cha msingi cha kwanza kabisa lazima watu wafahamu historia yao. Ukifahamu ulikotoka utajua unakokwenda. Usipofahamu ulikotoka au ufahamu historia yako, hata unakokwenda huwezi kujua. Hata ukiwa kiongozi wewe ni kiongozi wa ovyo. Sasa tumeanza kwenye maarifa kwanza, kwenye maandishi kwanza. Kipo kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, na kipo kitabu kingine pia cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, na kipo kitabu kingine. Lakini yote na yote, kila mtu asimame pale alipo kwa manufaa ya Afrika. Usisubiri kiongozi ndo aje, yaani kila mtu kwa nafasi yake. Wewe ndugu yangu hapo, mimi, kila mtu kwa nafasi yake.
Ndio.